Mjambo Gilgil, mjambo. Harambee! Gilgil. Kwa hivyo mmeamua Kasongo ni one term. Na maneno tumeambiwa, anasema hatujampatia plan. Sisi hatutaki kupatia Kasongo plani yetu saa hizi. Plani muhimu ni ya kuhakikisha kwamba Kasongo anakuwa one term. Ni kweli? Na kabla kuondoa yeye, kwa sababu ya utawala mbaya, utawala mbovu, hakuna kitu tunamwambia plani yetu, kwa sababu kila ukisema hivi Kasongo anawaambia mambo mengine. Sasa mimi nataka kuaddress Kasongo mwenyewe direct. Kasongo, William Ruto, umeambia Wakenya juzi, wabunge, that you are a consumer of raw information. That is what you said. Na ukasema you know too much. Kila kitu kinafanyika kila pahali. Sasa nataka Kasongo atuambie namna hii. If you are that consumer of raw information, your NIS purported to foil a terrorist attack in Kitengela. Tell us, how did foreigners, mercenaries, killers, people who have been accused of genocide end up registering as Kenyan citizens holding Kenyan passports? Kasongo ameshindwa, ameshindwa? Si ameshindwa na kazi? Inawezekanaje hawa wauaji kutoka Sudan wawe wamechukua kitambulisho ya Kenya kama yeye hajui? Ni kumaanisha kwamba Kasongo ni yeye anaenda kuleta hao wauaji kutoka Sudan mpaka serikali ya Amerika. It's the American government which had to come up with the information that this man, the brother to Hemedti, is holding a Kenyan passport. Kasongo, you must be privy to this information. Tell us, why are you bringing terrorists in Kenya? Kasongo anataka kutumaliza kwa kutuletea wakora hapa nchini. Alafu anasema atatushinda na kura milioni 2, milioni 3. Mnaamini hiyo kweli? Kwani ataenda kuleta kutoka Darfur? Hata akifungua mpaka ya Somalia pale. Kasongo, tunataka kukuambia tarehe 10 mwezi wa 8, wewe tunakupeleka nyumbani Sugoi, na kwa sababu ya ile ukora umefanya hapa Kenya, kuiba mali mashamba ya Wakenya, kuchukua mali ya SHA 44 billion ambao Auditor General amesema hajui iko, inajulikana iko wapi. Kasongo, wewe tukikupeleka nyumbani lazima tuje turokote wewe, tukupeleke mahakamani. Hiyo umeiba turudishie Wakenya. Harambee! Harambee! Hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba Kenya lazima iwe na utawala bora, utawala ambao unafuatia katiba ya nchi. Hatutaki wakora wakiingia kwa ofisi wanapora mali ya wananchi. Harambee! Asanteni sana watu yangu ya Gilgil.
Thank you. We want to welcome our cousin from the Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Gilgil hoye! Hebu tusalimiane hewani. Gilgil hoye! Harambee! Watu wa Gilgil, munakumbuka tulikuwa hapa, tulienda kuzika mke wa mzalendo JM Kariuki, mnakumbuka? Siku hiyo tulikuwa party leaders watatu. Party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua, party leader wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nami Bwana Wamalwa nikiwa party leader wa DAP Kenya. Tulisimama hapa baada ya Riggy G kuongea, Kalonzo akaanza, mawe yakaanza kurushwa hapo. Mnakumbuka? Tukaambiwa eti hapa Gilgil nyinyi ni watu wa two term. Hiyo ni kweli? Nyinyi ni wa two term?
Nyinyi ni wa Susan Kihika? Nyinyi ni watu gani? Nyinyi ni watu gani? Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione mikono, one term, one term. Ay, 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 ay. Sasa leo nataka nishukuru watu wa one term wa Gilgil. Ninyi mumeamua leo kutukaribisha hapa timu ya one term. Sawa sawa? Vile vile tuwashukuru, mumeamua ninyi wenyewe mulinde serikali ijayo ya one. Si ninyi mmetulinda vizuri leo? Mumetukaribisha vizuri. Na leo tuna ujumbe mmoja tu. Bwana Kasongo anasema ati hawa viongozi wote hawana akili. Kando na party leader zao watatu waliokuwa hapa, leo tumekuja na party leader wa PLP Mheshimiwa Martha Karua. Tumekuja na kiongozi wa Jubilee Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Tumekuja na kiongozi wa DP Mheshimiwa Muturi. Kati ya hawa viongozi saba, wanne sisi ni mawakili. Martha Karua huyu amekuwa Minister wa Justice. Mimi nimekuwa Minister wa Justice. Huyu bwana JB amekuwa Attorney General. Stephen Kalonzo Musyoka ni Senior Counsel. Mmemwona huyu? Leo tukiwa Gilgil, twataka tuambie Kasongo, yeye amefanya makosa chini ya international law. Amefanya mambo yanaitwa illegal conscription of civilian population into the Russian military. Hapa Gilgil tunawashukuru kama Wakenya. Ninyi hapa ndio mmetulindia wanajeshi wetu. Si wanaishi hapa kwenu? Hawa wametrainiwa Kenya na hawa ndio wanalinda taifa letu. Tukiwa na shida kupambana na Al-Shabaab, wanajeshi wetu ndio wanaenda kupigana na wanajeshi wengine. Imekuwaje William Ruto amechukua vijana wa Kenya wasio wanajeshi na amewauza kule Urusi waende wauawe kule Ukraine? Hiyo ni ungwana kweli? Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Wewe kuuza watoto wa watu. Umeuza vijana wetu kule Haiti, wengine wamerudi maiti sababu ya pesa. Leo tuko tunasema, Bwana Ruto, we will not allow you to lead our young people like lambs to the slaughterhouse, vile uko unafanya. If you are not killing our young people on the streets na risasi na serikali yako, wewe unawapiga risasi ya mguu. Vijana mpo, vijana wa Gilgil, twataka tuwaombe tushikane na hii timu, sababu wamejaribu kuzuia mikutano yetu hapa. Juzi Nairobi tumepigwa tear gas. Vijana wetu kina Sifuna, Babu Owino, Kitengela wamepigwa tear gas. Wakiwa Kakamega wamepigwa tear gas. Tumeenda Kisii kwa Matiang'i, ametuma wahuni eti watupige kule. Leo kule Gilgil, kabla hatujafika Mai Mahiu, ametuma magari ati watuzuie. Atatoboa kweli? Atatuweza kweli? Mutalinda sisi? Mirengo ni miwili. Kuna mrengo mmoja wa kulinda Kasongo na huu mrengo wa kulinda Kenya. Leo tuwauliza watu wa Nakuru County, ninyi ndio kaunti kubwa zaidi na kura nyingi baada ya Nairobi na Kiambu. Nakuru you are the third. Ninyi mkiamua mnapeana mwelekeo Kenya. We are in Nakuru kuwauliza watu wa Gilgil na Nakuru, ninyi muko mrengo wa linda Kasongo ama linda Kenya? Wangapi wako tayari walinde Kenya hapa? Asante. Mwisho, Kasongo anakuja kutafuta vijana, anatafuta vijana na pesa ya Nyota, eti atakuja anunue vijana wa Gilgil na pesa ya Nyota. Pesa ya Nyota sio ya Kasongo bwana. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni ya Kenya, ni pesa yenu. Akileta mchukue, sawa sawa, lakini zaidi mchukue kura tumpeleke wapi? Hata akikuja na Nyota, Ruto ni one. Hata aje na jua, Ruto ni one. Hata aje na mwezi, Ruto ni one. Ni mbaya, sema mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Munisaidie